That is a question for others to answer. Me, I know what I'm doing now going forward. Ile hapa nyuma nyinyi mtajiuliza na mtajibiwa na wale mtajibiwa. But you see, that is how you take the nation forward. If we go at the pace at which we are going, Kenya will be a first world country in our lifetime. In our lifetime. Nyinyi mnanielewa? Yes. This State House you see here, this building was not there. This structure, hapa kulikuwa na nyumba mzee mzee, the toilets were not working. Nikabomoa, nikajenga hii kitu. Ile nyumba ingine pale ilikuwa roof imeharibika, ilikuwa inanyesha huko ndani. Nimenyorosha, nimetengeneza. Na watu wasikuwe na wasiwasi. This is not my building. This is not my house. This is not my office. This is the address of the Republic of Kenya. And it is here for posterity. Yeah? Nyumba ilijengwa na wazungu. Sasa wazungu 60 years ago built almost 60% of this building. You want to tell us 60 years later we have no ideas on how to make it better? Kwani sisi ni mafala kiasi gani? So we are improving. And we are not just improving this building here. We are not improving State House. We are improving the country. We are improving the country. I find some people ask me very funny questions. We are building a state lodge in Meru for 80 million. People are asking me whether that is a priority. I'm telling them I have a program of close to 40 billion shillings in Meru. We have a program on affordable housing, we have a program on markets, we have a program on the roads, we are building bridges, we are building markets. So how is 80 million so important compared to the 40 billion we are working on the development of that region? So we must get our priorities right. We must know that it is as important to do one as we do the other, so that we can move the country forward. And that is why I have said in the past, we have had some areas left behind. Hapa nyuma kumekuwa na siasa duni ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki ambayo haitusaidii. Na ndio nimesema safari hii tunajenga Kenya pamoja na hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Kama ni barabara tunajenga kila sehemu ya Kenya. Kama ni soko tunajenga kila sehemu ya Kenya. Kama ni hostels tunajengea watoto wote katika taifa letu la Kenya. Kama ni housing tunajenga every part of Kenya. Kama ni walimu kila sehemu ya Kenya. Kilimo kila sehemu ya Kenya. Matibabu every part of the Republic of Kenya. And I want to tell you, there is enough for us, all of us as a country to move together. Mkiona watu wanatuzungusha na mambo ya ukabila na kugawanya watu ni kwa sababu hawana akili ya kufikiria how to carry the whole nation. That is why they want to sectionalize, create corners, regions, tribes and things. So tushirikiane, tufanye kazi pamoja. I am a very strong believer that Kenya will go forward. We will march forward together because we are one people with a common destiny, and Mungu atatujalia tutafaulu. So, my friends, leo nimefurahi sana kuona Migori Youth FC, the Super League champions in Kenya, and nyinyi ni watu mnaenda mbali.
Mumesema mmetuma report kwa Police FC tayari?